Watazamaji wetu, karibuni sana katika somo la leo. Katika video ya leo tutakuwa tunaangalia fasihi simulizi. Tutakuwa na swali, tutakuwa na maswali ambayo tutakuwa tunayajibu moja kwa moja. Tutakuwa tunasoma swali na tunalijibu na tunakuuliza uandamane nasi hadi mwisho ili ukaweze kunufaika kutokana na somo la leo. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, chukua sekunde chache, sekunde 2 ama 3, bonyeza alama ya like, alama ya kengele na alama ya subscribe hapo chini, na tutashukuru sana. Tunachukua nafasi hii kuendelea kuwashukuru watazamaji wetu ama subscribers wetu ambao wanatuunga mkono katika kazi hii ya kusaidia wanafunzi wetu kupita mtihani wa KCSE Kiswahili. Basi turudi katika kujibu maswali ya leo. Swali la kwanza unaambiwa eleza maana ya miviga. Tarudia swali, eleza maana ya miviga. Hilo ni swali la kwanza, ukieleza upate alama 2. Na kwa hivyo miviga ni sherehe, utapata ni sherehe za kitamaduni ambazo hufanyika katika jamii mbalimbali. Kwa hivyo ni sherehe za kitamaduni ambazo hufanyika katika jamii mbalimbali. Swali letu la pili, taja aina tatu za miviga. Taja aina tatu za miviga. Utaje aina tatu za zile sherehe za kitamaduni. Kuna sherehe za jando. Jando ni vijana wa kiume kutahiriwa, na unyago ni sherehe za kuwatahiri wasichana. Haya yalikuwa yanafanyika kitambo katika jamii tofauti tofauti. Sherehe nyingine ya kitamaduni ama miviga ni mazishi. Mazishi ni sherehe pia ya kitamaduni na pia inaitwa nini? Miviga. Katika mfano wetu wa tatu kuna matambiko. Matambiko pia ni miviga, ni aina ya miviga. Kuna mfano wetu wa nne, kutawaza kiongozi ama kutawazwa kwa kiongozi pia ni sherehe za miviga. Alafu sherehe yetu ya mwisho ya kitamaduni ama miviga ni kulipa posa ama mahari. Ile ni sherehe ambayo ni ya kitamaduni ama ni miviga. Katika swali letu la tatu na la mwisho, na hili linaonekana kubeba alama nyingi. Unaambiwa kwamba eleza sifa za miviga. Eleza sifa za miviga. Je, ukiulizwa hili swali katika mtihani utatoa sifa gani? Sifa yetu ya kwanza ni kwamba miviga huweza kuleta umoja katika jamii. Hivi inaleta umoja katika jamii. Kwa hivyo sifa ya kwanza ni kwamba miviga ni chombo cha kuleta umoja. Katika sifa ya pili ni kwamba baadhi ya miviga hushirikisha ushirikina na uchawi, kama zile sherehe za jandoni. Utapata kuna ushirikina na pia kuna uchawi. Katika sifa inayofuata ni kwamba utapata kwamba pesa nyingi zinaweza kutumika katika miviga, kama vile kutawaza kiongozi, kama vile kulipa posa ama mahari. Pesa zinatumika pale. Katika kauli inayofuata ni kwamba miviga hutambulisha tamaduni katika jamii. Inatambulisha tamaduni katika jamii inayohusika. Katika sifa inayofuata, miviga hufanyiwa ama hufanywa katika mahali maalum. Kama ni zile shughuli za jadoni, kuna mahali zilikuwa zinafanyika. Kama ni kutawaza kiongozi, kuna pahali walikuwa wanafanyia na kadhalika. Katika sifa inayofuata ni kwamba miviga hufuata matendo, inafuata matendo fulani, inafuata utaratibu fulani, na ule utaratibu unapokezwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Kama shughuli ya kutawaza kiongozi, kuna utaratibu ambao unafuatwa pale. Katika sifa inayofuata ni kwamba inatekelezwa na watu maalum. Kwa mfano shughuli ya unyago na jado ni shughuli ambazo hufanywa na watu ambao wanajua kufanya ama wana ujuzi. Sio kila mtu atafanya zile shughuli. Alafu katika sifa inayofuata ni kwamba miviga hutekelezwa kulingana na jamii inayohusika ama kulingana na dhima ama umuhimu wa miviga. Kwa hivyo wanaangalia nini? Wanaangalia nini? Dhima hutekelezwa kulingana na jamii inayohusika. Na pia inaangalia dhima. Katika kauli inayofuata ni kwamba ama sifa inayofuata ni kwamba miviga ni mafunzo, huwa ni mafunzo maalum kwa jamii, huwa ni mafunzo maalum kwa jamii. Kama shughuli za jandroni ama unyago, wale ambao wanahusika ama wale vijana ambao wanahusika pale wanapewa mafunzo kama mafunzo ya uvumilivu, mafunzo ya utu uzima na kadhalika na kadhalika. Katika sifa inayofuata, miviga huweza kuvukisha wanajamii kutoka hatua moja hadi nyingine. Inaweza kuvukisha kama tuseme kwa mfano kutoka kwa kiongozi mmoja hadi mwingine, kutoka kwa kiongozi labda ambaye alikuwa hafanyi kazi vizuri hadi kwa kiongozi ambaye atakuwa anafanya kazi vizuri. Kwa hivyo inavukisha wanajamii kutoka hatua moja hadi nyingine. Alafu sifa nyingine ni kwamba miviga, baadhi ya miviga inaweza kuwatia watu hofu, kama vile shughuli za jando, vijana watakuwa wanaweza wakaogopa. Miviga kama kifo ama mazishi inatia watu hofu, watu wanaogopa sana. Kwa hivyo hizo ndizo baadhi ya sifa za miviga. Tunakushukuru sana mtazamaji wetu kwa kuweza kutazama video hii hadi mwisho. Ni matumaini yetu kwamba umebonyeza subscribe hapo chini, alama ya kengele na alama ya like. Tunachukua nafasi hii kuwashukuru subscribers wetu ambao wanaendelea kutuunga mkono katika kusaidia wanafunzi wetu kupita mitihani yao ya Kiswahili ya KCSE. Tunakushukuru sana mtazamaji, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.